Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na mada ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo inahusu shairi. Darasa la 4 ulisoma mashairi na kujibu maswali kuhusu mashairi hayo. Katika sura hii utasoma shairi la yai na kuku. Yai au kuku. Utaweza kuonesha na kueleza vina, mizani, beti, vituo na mawazo makuu kwenye shairi hilo. Kama tunaanza kusoma shairi letu, kuna maswali hapa ya kufikiria wewe kama mwanafunzi. Swali la kwanza, umewahi kuimba shairi? Swali la pili, shairi hilo lilihusu nini? Swali la tatu, uliliimba wapi? Baada ya hapo tutaenda kugani shairi, na baada ya kugani shairi letu tutaangalia maswali yatakayofuata ambayo tutakao tuyafanye katika madaftari yetu. Shairi letu linahusu yai au kuku. Linaanza kusema ubeti wa kwanza, inashangaza dunia kwa hiki kitendawili, yupi mwanzo kutokea? Kuku yai ndilo swali. Sote yai twalijua, suraye na yake hali, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Kuku fundi kupekua ardhi na jalalani, je, ndiye katangulia kuja hapa duniani? Huenda liliibukia akiwa tembe yakini, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Namba tatu, kuku yai wanazoza, kila mmoja asema ni wa mwanzo kutokeza, yai asema ni mama, nuru yake yapendeza, tena mleta uzima, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Bila mimi hupo kuku, ni mimi nimekuzaa, kuku huwezi nipiku, kuku huwezi nipiku, hata kama mekomaa. Tangu zama za masiku duniani nimekaa, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Kuku naye akasema, e yai acha mikogo, umepatapi uzima, punguza yako mazogo. Mimi ndiye wako mama, tangu ukiwa mdogo, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Kweli yai umekwama kwa fikira za dharau, akilizo zimehama, umejijaza sahau. Na kukumbusha heshima, wazazi usidharau, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Yai kuku kwa maringo, majidai hadharani, nani katika miongo aliwahi duniani? Nauliza wenye bongo mliomo darasani, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Chapu chapu lete jibu, nayo sababu nipeni, tuimalize sulubu, nyonyo ziwe na amani. Tuondolee tabu, yai kuku mzozoni, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Ikiwa ni huyu kuku, tueleze chanzo chake, imekuwaje aje huku, mpekua kwa mateke. Kama mwanzo ni kuku, tuikiri yai rai yake, nani atutegulie kitendawili cha jadi? La, kama yai kawai, ni wapi alitokea? Mpime na wanasihi, kwa haki kesi amua. Amua kwa usahihi, bila ya kuwaonea, nani atutegulie kitendawili cha jadi? Katika shairi hili linalohusu kuku au yai, tunaona ni mzozo kati ya yai na kuku wakiwa wanabishana kwamba kila mtu akitaka kusema kwamba yeye ndiye aliyewahi kuja hapa duniani. Yai anajitetea kwa upande wake kwamba yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuja duniani kabla ya kuku, na vile vile kuku naye anajitetea kusema kwamba yeye ndiye aliyekuja wa kwanza hapa duniani kabla ya yai, asingekuwa yeye wala yai asingezaliwa. Sasa mwandishi anazidi kutueleza hapa na kutuambia nani ategulie kitendawili cha jadi ili kuweza kuondoa mzozo kati ya yai na kuku.
Pia katika shairi letu kila beti kutoka beti la kwanza hadi beti la 10 tunaona kituo cha mwisho kinafanana katika kila beti, na kituo chetu kinasema kwamba nani atutegulie kitendawili cha jadi. Tunaona mshororo huu upo katika kila beti na ndicho kituo cha mwisho katika kila ubeti. Vile vile tunaonyesha vina vya kati na vya mwisho katika kila ubeti sambamba na mizani katika shairi letu tulilolisoma. Baada ya kuangalia shairi letu hili linalohusu yai au kuku, twende moja kwa moja tuangalie zoezi ambalo tutakuwa linatukamilishia kipindi chetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema shairi hili linahusu nini? Swali la pili, katika ubeti wa tatu kuku na yai wanabishania nini? Namba 3, yai anasema nini katika ubeti wa 4? Swali la 4, je, yai anaongea kwa adabu na kuku? Swali namba 5, kuku alifurahi kusikia maneno ya yai. Namba 6, kuku anasema nini katika ubeti wa 5? Swali la 7, kuku anaposema na kukumbusha heshima, wazazi usidharau, ana maana gani? Swali namba 8, katika ubeti wa 9 mshairi anaposema kuku ni mpekua kwa mateke, ana maana gani? Swali la 9, katika ubeti wa 10 mshairi anawaambia nini walio darasani? Swali la 10, unadhani kitendawili katika shairi kitateguliwa? Toa sababu ya jibu lako. Unadhani kitendawili katika shairi kitateguliwa? Toa sababu la jibu lako. Kama kweli kitendawili hiki kitateguliwa, inatakiwa utoe sababu la kusema kwamba itateguliwa, na kama haitateguliwa pia inatakiwa utoe sababu katika jibu hilo. Baada ya kuangalia zoezi hili linalohusu fahamu, tuende moja kwa moja tuangalie zoezi la pili ambalo linahusu methali. Naambiwa kamilisha methali zifuatazo. Swali la kwanza, unatakiwa kukamilisha methali hizi kama nitakavyozisoma. Swali la kwanza linaanza kusema kuku havunji dash. Namba 2, teke la kuku dash. Namba 3, kuku mgeni dash. Namba 4, mwana wa kuku dash. Na swali la 5, uchungu wa mwana dash. Hizi ni baadhi ya methali ambazo unatakiwa kuzikamilisha wewe kama mwanafunzi ili kuleta maana. Na kufikia hapa sina la ziada. Asanteni, tukutane tena katika kipindi kijacho.
Purchase your tracks today.